Naitwa Mhandisi Faraja Mahenge, ni mhandisi wa umwagiliaji mkoa wa Ruvuma. Siku za nyuma tulikuwa katika ofisi za kanda tukitekeleza majukumu yetu ya umwagiliaji, kwa maana ya kwamba eneo la Ruvuma lilikuwa katika kanda ya Mtwara, lakini baadaye serikali iliamua kuongeza huduma karibu na mkulima kwa kuongeza ofisi za mikoa, kwa kuvunja kanda na kuhakikisha kwamba wataalamu wale wanakuwa kwenye ofisi za ngazi za mikoa na ngazi za wilaya. Kwa hiyo mkoa wa Ruvuma tupo hapa kwenye jengo la mkuu wa mkoa kama ofisi ya umwagiliaji mkoa wa Ruvuma, lakini katika ofisi za wilaya tuna wataalamu katika wilaya ya Tunduru, tuna wataalamu katika ofisi ya wilaya ya Namtumbo, wilaya ya Songea na wilaya ya Mbinga. Hizi wilaya zote zina wataalamu wa umwagiliaji na wanaendelea na majukumu yao. Mkoa wa Ruvuma una miradi ya umwagiliaji 102. Kati ya miradi 102, miradi 42 imeboreshwa. Lakini tuna miradi ambayo inaendelea kuboreshwa ndani ya mwaka wa fedha. Tuna mabonde ya kimikakati nchi nzima, tuna mabonde 22. Kati ya mabonde 22 mkoa wa Ruvuma una mabonde matatu. Tuna bonde la mto Ruvuma, tuna bonde la mto Litumbandyosi, tuna bonde la mto Ruhuhu. Bonde la mto Litumbandyosi limeshampokea consultants toka mwezi wa 10 mwaka jana na mpaka sasa ana 98% ya kazi yake. Naamini anakwenda kukamilisha muda mfupi kwa ajili ya hatua zaidi. Yeye anafanya upembuzi yakinifu na designing, lakini pia tumempokea consultants atakayefanya kazi kwa upande wa bonde la mto Ruvuma. Tunaamini muda mfupi tutampokea consultants atakayefanya kazi kwenye bonde la mto Ruhuhu wilayani Nyasa. Lakini pia tuna miradi 6 ambayo inakwenda kwenye ujenzi. Miradi miwili iko wilaya ya Tunduru, mradi wa Nambalapi na Mkotamo tunaingia kwenye ujenzi. Lakini tuna miradi 4 iko wilaya ya Nyasa. Kuna mradi wa Lundo, mradi wa Kimbande, mradi wa Kwambe na Chiulu. Kwa hiyo tunaamini kwamba miradi hiyo yote ikienda kukamilika, na hasa kwa mfano bonde la kimkakati upande wa Litumbandyosi tunakwenda kuongeza ekari 3200. Tunakwenda kuziongeza kwenye lile bonde kwa sababu alikuwa analima kwenye maeneo madogo, lakini sasa serikali imeamua sasa kwenda kuboresha bonde zima. Na uboreshaji wake sio tu miundombinu ya umwagiliaji, ni kwamba tunakwenda kuongeza na kiasi cha maji, kwa sababu eneo kubwa linaongezeka, lakini mito ile ni midogo. Kwa hiyo kutakuwa pia kuna ujenzi wa mabwawa kwenye maeneo yale kwa ajili ya kuongeza uhakika wa kilimo cha umwagiliaji katika misimu yote. Kwa hiyo tunaamini wakulima watakwenda kubadilika hasa kwenye uchumi wao wa mtu mmoja mmoja, lakini mwisho wa siku ni uchumi wa nchi nzima pia. Kwa hiyo hayo ndo mategemeo ya serikali, lakini pia tuna uchimbaji wa visima. Kila wilaya ina uchimbaji wa visima vitano vitano. Visima vile ambavyo vinakwenda kuchimbwa na kufungwa mifumo ya umwagiliaji. Tutaamini tutakwenda kutumia drip irrigation ambazo zitakwenda kuhudumia wakulima kuanzia 150 na kuendelea, kila kisima kimoja. Kwa hiyo tunaamini pia hawa wakulima ambao kwenye maeneo yale ambayo hayawezi yakamwagiliwa kwa maana ya jiografia kwa mifumo ya kawaida, lakini tutakwenda kutumia hii mifumo na visima, tunakwenda kuongeza idadi ya wanufaika wa mfumo wa umwagiliaji. Tunashukuru mwitikio ni mkubwa, ni mkubwa sana. Wakulima bado wana uhitaji mkubwa sana wa kilimo cha umwagiliaji, na hasa ukienda upande wa Tunduru wakulima wana mwamko mkubwa. Ukiingia upande wa Nyasa wakulima bado wana mwamko mkubwa sana, na maeneo yapo ambayo yanaruhusu kufanya hizo kazi tu. Kuna baadhi ya changamoto ambazo wakulima zetu bado wanazo, na sisi kama wataalamu tunaendelea kupambana nao kwa maana ya kuendelea kutoa elimu zaidi, lakini kuwa karibu nao, kwa sababu serikali imeongeza idadi ya wataalamu. Tupo wataalamu 15 ndani ya mkoa. Lengo kubwa la serikali ni kwamba baada ya kukaa katika kanda, huyu mkulima alikuwa anaonana na mtaalamu wa umwagiliaji mara moja moja sana, lakini sasa yuko ndani ya wilaya. Tafsiri yake ni kwamba ana wajibu wa kupita siku kwa siku kuona changamoto za mkulima na kuzitatua na kutoa elimu. Tulikuwa tuna changamoto kubwa mkoa wa Ruvuma kwa maana ya utunzaji wa miundombinu ya umwagiliaji. Miundombinu ya umwagiliaji inawekwa pale kwa fedha kubwa sana za serikali. Gharama ni kubwa mno kuweka miundombinu ya umwagiliaji. Ukizingatia ile miundombinu ya umwagiliaji inajengwa ndani ya maji, na mito yetu ya Ruvuma mnaijua jiografia, maji yale yanaingia kwenye mito yakiwa na spidi kubwa kutokana na jiografia. Kwa hiyo uharibifu wa miundombinu ya umwagiliaji pia ni mkubwa, kama ambavyo tunakuta madaraja yaliyo mengi pia yanavunjwa. Kwa hiyo unakuta wakulima wetu wengi walikuwa hawana zile elimu, walikuwa hawana elimu ya utunzaji wa miundombinu. Sheria inataka wachangie ada ya huduma za umwagiliaji kwa ajili ya kuwezesha yale marekebisho madogo madogo ambayo yanatakiwa kufanyika kila Baada ya msimu wa mvua kufanyika, lakini unakuta bado wakulima wetu kile kitu, yaani mapokeo yao bado yako nyuma sana. Lakini tunaamini tutakwenda kubadilika. Tukitoa mfano, kwa mfano wilaya ya Namtumbo walikuwa hawawezi kuchangia kabisa, lakini mwaka jana tumekusanya katika skimu zote na wameweza kuchangia, na fedha zile zinarudi sasa kwao kwa ajili ya kufanya maboresho yale madogo madogo ambayo uharibifu unajitokeza kila ndani ya msimu. Mvua zinapokatika, ukipita kwenye miradi yetu ya umwagiliaji lazima kunakuwa kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zimejitokeza. Sasa zile changamoto usipozidhibiti kwa wakati, misimu ikapita miwili au mitatu, changamoto zile zinazidi kuongezeka. Lakini kama unaidhibiti kwa wakati, ina maana zile tunafanya ile miundombinu ya umwagiliaji iweze kudumu kwa muda mrefu. Lakini unakuta kwa baadhi ya vijiji na baadhi ya kata, na uelewa ulikuwa bado ni mdogo kwa viongozi, walifanya ile miradi ya umwagiliaji kama ni chanzo cha mapato ya kijiji, chanzo cha mapato ya kata. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya vijiji unakwenda, sheria inataka viongozi wa skimu ndio wakusanye zile ada za huduma ya umwagiliaji. Lakini kwa baadhi ya vijiji unakuta watendaji wa vijiji ndio wanakwenda kukusanya zile ada za huduma ya umwagiliaji, na matokeo yake zile fedha haziwezi kurudi tena kwenye miundombinu ya umwagiliaji, zinakwenda kufanya majukumu mengine ambayo yako ndani ya kijiji. Kwa hiyo hicho kitu tumeendelea kupambana nacho na kuendelea kutoa elimu. Kuna baadhi ya wataalamu wenzetu ambao kwenye level za vijiji wanaelewa na wanalipokea, lakini kuna baadhi bado wanaona kama wanastahili kuchukua zile ada kwa sababu maeneo yale yalitolewa na kijiji na kadhalika. Lakini bado tunaendelea kutoa elimu na tunaamini mwisho wa siku wote wataenda kuelewa. Utofauti ni mkubwa kilimo cha umwagiliaji, na hasa kwenye zao la mpunga. Ukiachana na zao la mahindi kwa sababu mvua zetu bado pia ni nyingi. Lakini ukija kwenye zao la mpunga ndio maana unaweza kukuta kwa Ruvuma huwezi kukuta mpunga umelimwa ili mradi tu umelimwa. Kwa sababu zao la mpunga pia linahitaji maji ya kutosha. Kwa hiyo unakuta kilimo kile cha umwagiliaji kwanza kinampatia uhakika mkulima. Kilimo cha umwagiliaji kinampatia uhakika mkulima kwamba anakwenda kuvuna. Lakini kuna mazao mengine ambayo huwezi ukalima nje ya kilimo cha umwagiliaji. Kwa mfano mpunga huwezi ukalima sehemu ambayo ni rain feed kama ambavyo unalima mahindi. Kwa hiyo kuna tofauti mkubwa. Mbali na mpunga, kuna hizi mboga mboga ambazo sasa msimu wa mvua pia ukikata, bado tunahitaji kula mboga, tunahitaji kula matunda. Kwa hiyo unakuta skimu zetu nyingi, ndio maana unakuta wakitoa mazao ya mpunga wanaingiza matikiti, wanaingiza maharage, wanaingiza mboga mboga. Kwa hiyo bado tuna uhitaji mkubwa, lakini ukianza kuangalia kuna mabadiliko makubwa ya hali ya hewa dunia nzima. Mabadiliko ya hali ya nchi yanaendelea kujitokeza na tunaona athari zake bado ni kubwa. Kuna mvua ambazo zinawahi nje ya msimu na zinakata kabla ya msimu wa kilimo haujakata. Kwa hiyo bado tunatakiwa kujidhatiti zaidi kwenye kilimo cha umwagiliaji, kwa maana ya kuwa na kilimo kile ambacho kina uhakika. Na ndio maana kauli mbiu yetu tunasema umwagiliaji ni kilimo cha uhakika, kwa maana ya kwamba whether mvua zipo au hazipo, lakini mkulima shambani anakuwa na uwezo wa kuingia shambani na akaendelea na shughuli zake. Ndio maana unakuta kuna ujenzi, ukiangalia sasa takwimu nchi nzima, tuna ujenzi mkubwa wa mabwawa. Tusitegemee mito, kwa sababu mito maji yake yanategemea pia mvua. Lakini mabwawa yale yakienda kuhifadhi maji ya kutosha, ina maana kama mwaka unaofuata mvua zitakuwa kidogo, huyu mkulima ataendelea kulima kilimo chake kama kawaida kwa kutegemea maji yaliyohifadhiwa ndani ya mabwawa.